Eti yo nilipoteza hela zangu, nilipoteza cheni yangu ya milioni 9 na pete. Alafu sasa niwaambie kitu. Nilirekodi zile voice wakati tunaongea na Luka. Unamjua Luka polisi? Naomba hii voice, hii clip muirekodi. Ingekuwa sio cheo cha yule kaka na heshima yake na kituo anachofanya kazi na namfahamu.
Huu ni mwendelezo wa story ya Gigy na Anko T ambapo ameendelea kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi Gigy yupo live, anaendelea kutokota, anaendelea kuzungumza kweli kweli. Hapo mara ya kwanza Anko T alikuja na kuzungumza na yeye live TikTok, na nikupe tu short story kwa sababu nilikujuza kwenye part 1, so nitakujuza kwamba wewe hujaangalia hii video. Gigy alipost video, alitupa lipstick Anko T chooni. Sasa kule chooni kulionekana hakuna mazingira mazuri. Baada ya kule chooni kuonekana hakuna mazingira mazuri, wengi wakazungumza, Anko T akazungumza. Sasa hivi Gigy ndo anakuja kulijibu lile swala ambalo amelizungumza Anko T na vingine vyote ambavyo amevizungumza huko TikTok. Lakini pia Nifa alicomment na kuandika kwamba rangi nyingine na kitu ambacho kimeonekana kama urine ni kingine kabisa. So sasa hivi Gigy anazungumza, nitakupeleka kidogo kwenye video ya mwisho ambayo Anko T pia amezungumza, ambapo kwenye video ya kwanza nimekuwekea. So kama hujacheck unaweza ukaenda kucheck kwenye video ya kwanza. So endelea kumsikiliza Gigy Money hapa.
Yaani mtafute ni nimemtuma polisi afu hela hii kitu na nina muamala tayari pia ni mimi nitumiwa. Niliumia kwa sababu alotuma hela alikuwa ni mtu ambaye sijawahi kuhisi na tatizo na mimi, alikuwa ni Sanchoka. Wamemtumia hela polisi Sanchoka na mimi hata tujai kukaa hivi story. Yaani niambie mama ongea wewe, mimi nitanyamaza. Naomba umalizie topic ya watu kulipwa hata milioni 15, nimekuamsha.
Milioni ngapi?
Unakumbuka alikuwa anataka milioni ngapi kwa ajili ya cheni na nini?
Milioni 15 baby.
Alisema kapoteza pete na cheni kwenye nini? Hebu afu leo
Baby sio milioni 15, milioni 20 kabisa, umesahau.
alisema alimwambia polisi ongeza kwake 5, Gigy atatoa, anaogopa polisi. Nikamwambia nyote mnajidanganya. Naogopa polisi mfanya nini?
Nakumbuka sitapiga simu hapa na rekodi zake mimi ninazo polisi, nazo rekodi nazo hadi leo.
Baby kama mimi nakuruhusu post waje kuview kwako, followers waje kwako leo. Post baby sina.
Wewe ni post rekodi wewe polisi, polisi jamani.
Ah no, yule kaka bwana alitupenda na alituheshimu, ndio maana alitutafuta akatupigia na akatuambia.
Unakumbuka
Akatuambia kwani huyu shoga anataka nini? Mbona amenilipa nikukamate? Nikasema huyu shoga
wewe sasa alituma Sancho, sisi tuende ndani, umesahau.
aya mimi Sanchoka nina tatizo naye gani wewe nani?
Alituma 200,000 sisi tukamatwe, tukafuatiliwa kutoka kule tisa hadi kule kwake.
Eti mtu katuma 200,000 nikadai milioni 20, watu wana njaa nyinyi nchi.
Yule Sancho dada mbaya yule, shepu analo, tako analo, tumia tako hilo upate
Yatumie muda wake jamani, mbona watu wapo?
eti.
Na huyu
Baby nyota unayo, riski unayo. Sasa ukikaa unaingiza milioni 10 na uendi kazini. Walijua hilo. Sanchoka ajue hilo, da Sancho dada ujue hilo. Hey.
mwenzenu nikipiga simu moja na ikawa milioni 20 afu siombi sili.
So hii ni live ambayo inaendelea, nimekuacha kidogo usikilize hapo kwa sababu kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kama Gigy anasema kwenye ule ugomvi wao ambao ulitokea kwenye harusi ya Jux, kama ulikuwa umeona walipigana kidogo. Anko T alisema kwamba vitu vyake vilipotea, so alienda kumripoti Gigy polisi ili amlipe milioni 20. Unaweza ukaona kitu ambacho kilitokea, so beef yao imeenda mbali zaidi. So kama nilivyokuambia mara ya kwanza, bifu imekuja kutokana na maneno ambayo yalianza na Gigy kwenda kuitupa lipstick ya Anko T chooni, ambayo video yenyewe ngoja nikuonyeshe video ambayo Gigy alienda kutupa lipstick chooni, ni video hii hapa. Alienda kutupa, so baada ya kutupa ndo Anko T akaja naye akazungumza ya kwake, akazungumza vitu vingi sana. Nifa pia alicomment, kwa nitafute ile comment ya Nifa na baadaye Gigy alikuja kumjibu. Nifa alicomment, aliandika kwamba yani ni rangi nyingine na kitu ambacho kimeonekana kingine kabisa. Hapa Gigy aliandika, chawa wangu anajituma mno, aya naona amejipata sana, na kuja bosi wako na kupa kiki bado dakika 10. Nadhani hapa alikuwa anataka kuingia live, lakini of course nimeiona. Nifa aliandika yellow color white sink, yani sinki jeupe afu yellow color, kitu ambacho kinaonekana kwa ndani.
Gigy akaja kumjibu huyu naye akafanya surgery ya pua kwanza, anaizungumzia pua ya Niffer ambayo inaonekana hapo. So ni kusikilizisha pia Anko T kitu ambacho alikizungumza hapa.
Hebu nenda sema na mganga wako dada yangu. Unaweza unapambana na Anko T, kumbe waganga wako umewachanganya. Mganga bada umpelekee kuku, umeenda kumpa samaki. Mganga ananuka shombo kaliwa na paka. Mganga akikuomba mbuzi, peleka mbuzi. Usichanganye mambo. Mganga kalia nataka mbuzi. Nataka mbuzi. Umempelekea fungu la samaki, pa mwenzako asubuhi kaliwa vidole vyote vikakuchuliwa na panya. Dawa hawezi kufanya dada yangu. Kwa hiyo hasira zako nataka uniletee bibi. Baby girl, mimi nakupiga no count na wewe unajua. Unajua na sio kama unajua unaigiza. Unajua kwa sababu ni mimi ndio shughuli na mimi nakwambiaga mimi muda na wewe nao. Yaani muda na wewe nao. Na tafuta ewe nzuri na kaa kama hivi na makamera kia kia. Niko hapa nime glow like mother pata doti na pampachi. Yaani nakuwa niko lele muda na wewe nao. Ila ninachotaka nikuelezee. Unalaza chumba kama kile. How could you darling? Hebu nenda sema na mganga wako dada yangu. Unaweza
Nikurudishe tena kwenye live ya Gigy Money. Najua utakuwa unatamani kujua anaendelea kuzungumza kitu gani, anaendelea kutokota kitu gani huko live akiwa na mshikaji wake hapo, akiwa anazungumzia swala ambalo walikuwa wanataka kupelekwa polisi kudaiwa milioni 20 na mtu ambaye alituma pesa ambaye alitaka Gigy akamatwe kutokana na issue ya Anko T ni Sanchoka, kama ambavyo alimtaja Sanchoka. Hopefully unamfahamu, ni miongoni mwa maslay wakubwa sana hapa Bongo, ashaye kufanya mengi, anajulikana na watu wengi pia.
Ile bodaboda na gari.
Yes, yes.
Tunakuja kwangu.
Yule shoga baby ana matatizo. Wewe unatuma di bodaboda mfuatilieni. Anapolala nijue leo wapi. Wewe unanitaka tusagane au maana ana uume yule.
Alafu anasema oh, kila mtu anagombana naye. Mbona mimi leo huyu hapo umekaa miaka yote sijagombana na wewe.
Baby shoga wewe ndio maana mimi. Mbona Jolija hajagombana na mimi?
Miaka 10 na kujua sijakugombana wala nini.
Na tunapishanaga kama binadamu, kama na mtu ajui ni mambo yetu. Si kama tu, yani ila tu, yani public ni mambo ya kuamua. Yani mimi hapa naona
Ipo hivi, mtu akiwa anakuroga akikushindwa ndo anasingizia kugombana.
baby yule majini yake pia mganga anamdanganya yeye, anaongea yeye. Oh, mganga una mimi mganga ninaye, ndio maana una maneno. Umekuja umepaka mavi usoni. Unaogopa hata kuniangalia sura yako ya ukweli, unaiogopa, unavaa maski. Mchezo. Njoo. Nimempujaona Insta story nimempost kipindi hicho bado hajaanza kujichubua na perfume za China.
Nakumbuka.
Ngoja tumwangalie hapa Insta story ambaye anazungumza kwamba ashaye kumposti, bahati mbaya haionekani kwa sababu yuko live.
Alafu yule Mkenya na
Acha tuendelee kumsikiliza kitu ambacho anazungumza Gigy.
mimi naye tu.
Mkenya na shoga yangu Mkenya anamwelekeza sana na wewe naye.
Hapana, Mkenya leo mwisho baby. Mkenya atarudi kwao. Akachagua rais huko. Sisi tuna Oktoba tunatiki. Atasema ana mimi simjui. Atasema hospitali alozaliwa yeye.
Ila baby, una mjini umewaleta wengi. Umemleta maziwa, umemleta wasenge wote waliozunguka wote umewaleta wewe mjini.
Baby Maziwa naye apumzike na ndoa yake kwa mtu mweusi.
Kwanza pisha inaanza, wasenge wote umewaleta wewe mjini. Hao hawajui hilo.
Ajui Malinda shave yashaisha baby, utakumbuka kipindi yako mstatili. Maana akija kwamba anaambiaga mimi mwanaume, bado unaona mtu kidole juu, sina pressure kwenye taaluma yangu, unaona hey, kumbe naye wewe wale wale.
Ila mimi nipo hivi, nasemaje kwenye maisha unaambiwa hata kugombana usipitilize maneno kuongea. Kuna kumbuka.